Ni mwezi ambao watu wanaeneza kwa upendo. Kwa uzoefu wako, ni nani anastahili kuenezewa upendo na ifanyike kwa namna gani, na ujumbe wako kwa vijana ni upi hasa katika mwezi huu?
Ujumbe wangu kwa vijana katika mwezi huu ni kwamba tupendane.
Mm.
Unajua upendo ndio kila kitu, upendo ndio nguzo kuu. Na isiwe kwamba ni katika kipindi cha mwezi huu tu. Kwa sababu katika huu mwezi kwenye siku ya tarehe 14 mwezi wa pili ni siku ya Mtakatifu Valentino ambaye ndo inaaminika kwamba ndo alianzisha siku ya wapendanao. Kwa maana hiyo kwamba tujitahidi sisi kama vijana tupendane, tusaidiane, tusapotiane, isiwe tu kwa mwezi huu bali iwe ni katika kipindi, iwe ni kama utamaduni wetu.
Mm.
Tujizoeshe tuwe hivyo ili tuweze kuishi kwa furaha na kwa amani, upendo ukiwa unatawala kwa kila mwananchi. Kwa maana hiyo kipindi cha kwa kusambaza upendo tunasambaza kwa marafiki, ndugu, jamaa, wapenzi wetu, waume zetu, wazazi. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kiko very general, japo watu wengi wanaichukulia kwamba ni mapenzi. Watu wengi wanabase sana kwenye mapenzi. Lakini sidhani kama iko hivyo, mimi naamini kwamba ni very general, ni upendo in general, ni kitu kikubwa sana kuliko watu wanavyoiweka au watu wanavyoichukulia au wanavyofikiria.
Okay, katika huu mwezi wa Februari, mwezi wa mapenzi, kwako wewe una incident gani ambayo imekutokea kwenye maisha ambayo ukireflect imekutengeneza kujua thamani ya upendo?
Ndio. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba kwangu mimi sio kuhusu mwezi tu au sio kuhusu mtu fulani tu.
Mm. Mm. Mm.
Mimi naamini kwenye upendo.
Mm.
Upendo ni kitu kizuri.
Mm.
Tukiishi kwenye upendo tutaishi, kutakuwa kuna mazingira fulani ambayo ni mazuri na tutaweza kuishi kwa amani na kuishi vizuri na kila mtu. Kwa hiyo kwangu mimi siichukulii kama ni siku kama watu wengine wanavyoichukulia kwamba ni siku kwa mapenzi.
Mm.
Hapana.
Ni nani kwenye mwaka huu amekufanyia jambo ambalo au kama kuna jambo lolote ambalo umewahi kufanyiwa katika mwaka huu au katika kipindi chochote mpaka ukajua thamani ya upendo, ilikuwa ni jambo gani umewahi kufanyiwa?
Mimi kwa kweli ni wengi.
Mm.
Naamini pia ni hivyo kwa sababu na mimi pia naonyesha upendo kwa watu, kwa hiyo napata upendo, I get the love back.
Mm.
Kwa hiyo ni watu wengi kwa kweli, siwezi kutaja mmoja mmoja, lakini siku hii na dedicate kwa ndugu, jamaa, marafiki, familia, watoto, yani na kila mtu kwa ujumla.
Mwezi huu, mwezi huu.
Mwezi huu, yes, na dedicate kwa upana wake.
Mm.
Yes.
Kwa watu wako wa karibu.
Kwa watu wangu wa karibu wote, yes.
Asante, tunashukuru.
Asante.
Ah.